Wayalzamuha, sasa naanza na mwanamke, na kuna mlazimu, kutamlazimu yeye mwanamke katika haki ambazo zinamlazimu mwanamke kumfanyia mumewe. Baadhi ya haki hizo, taatuhu fil istimta'i, ni kumtii mumewe katika kustarehe naye, yani katika maisha yale na starehe, awe anamtii mumewe. Wa adamu alkhuruji wasafari illa biidhni, na kutotoka katika nyumba wala kusafiri isipokuwa kwa idhini ya mume wake. Sio ukija pale, mama yenu yuko wapi? Mama yuko wapi wapi, sijui kenda wapi huko, ndio apewa taarifa pale. Wewe mume huna taarifa mkeo alikokwenda. Ni makosa wanawake wanayafanya. Au kishatoka akija atamwambia mwambieni kenda mahali fulani bila idhini. Na wengine sema mume wangu hana tabu mwenyewe, nikija nikimwambia nimekwenda kwa rafiki yangu fulani, nimekwenda kusuka, nimekwenda saluni, nimekwenda wapi, hana shida. Kwa hiyo atoka tu. Ukimuuliza mbona wewe watoka, uniagi. Hii ni haki mke atakiwa mfanyie mumewe, lazima atoke kwa idhini ya mume wake. Walqiyamu bilkhabz, na bilkhabz kuoka mikate, walajni na kukanda unga, watabikhi na kupika, wanahuiha na mfano wa hayo na mfano wake. Katika mambo ambayo ni wajibu kwa mwanamke ni kumfanyia mumewe hayo, yani kutekeleza kazi za nyumbani zinazofahamika kama vile kupika. Na hivyo ndivyo walivyokuwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivyo ndivyo walivyokuwa wake wa masahaba, walikuwa wakiwatumikia waume zao. Na ndio maana ilikuja hadithi ile ya Bibi Fatima radhiallahu anha, binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mke wa Ali bin Abi Talib. Siku moja alikwenda kwa baba yake akamlalamikia kutokana na ugumu wa mikono yake kwa sababu ya kazi ya kusaga unga wa ngano, kusaga ngano kwenye jiwe lile, akitumia kijaa kile au akitumia jiwe la kusagia ngano nyumbani, asage ngano mpaka itoke unga ampikie mumewe. Ilikuwa ishtakat ma talaqa au ma talqa min arraha fi yadiha mimma tathan, akanashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipo sikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata mateka na watumwa kutoka kwenye vita fulani, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, baba yangu mimi nina hivi na hivi na hivi, nataka mtumwa mmoja wa kwenda kunisaidia kazi za nyumbani. Angalia sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam badala ya kumpa binti yake mtumwa wa kumtumikia nyumbani, akamfundisha adhkari, akamwambia akaseme maneno haya na haya na haya. Hakumpa wala kumwambia mbona Ali wewe wamtumikisha mtoto wangu namna hiyo, mpaka mikono imefanya ugumu kwa sababu ya kukanda unga kila siku, au kwa sababu ya kusaga ngano ili ipate kuunga. Kwa maana alikuwa akitwanga ili wapate chakula. Alikuwa kazi hiyo akiifanya Bibi Fatima, naye ni mbora katika wanawake wa kilimwengu. Kadhalika Asma binti Abi Bakr alipoolewa na Zubair bin al-Awwam, anaeleza kwamba aliponioa Zubair bin al-Awwam, na hakuwa Zubairi ana ardhi yoyote, wala hakuwa na mali, wala hakuwa na mtumwa, wala na chochote, isipokuwa alikuwa na farasi wake mwenyewe. Sasa asema mimi ndiye nilikuwa nikimkatia majani yule farasi na kumchotea maji na kufanya kazi zote zile, na pia vile vile ilikuwa ni kazi, na kazi ya kukanda unga. Alikuwa akitoka huko na mzigo wake kiasi cha thuluthi farasikh au farsakh, mbali kabisa nje ya Madina, akibeba mzigo wake akileta kwa ajili ya farasi na akileta kwa ajili ya kupika chakula cha mumewe. Hivi ndivyo walivyokuwa wanawake salafiyati min as-sahabiyat wakiwafanyia waume zao. Kwa haki ya al-khabz, kuoka mkate, walajn, kukanda unga, watabikhi na kupika. Kuna baadhi ya mashekhe wanaharakati, sio ni mashekhe wa wapi, Wanawafundisha wake zao ni wanawake kwamba mwanamke nyumbani haruhusiwi kufanya kazi yoyote. Kazi yako wewe ni kupaka piko ha? Na kujipamba na kumsubiri mume aje, ha? Yeye ndio akuletee chakula, yeye ndio akusimamia afue nguo zake, sawa. Wewe kazi zako wewe ni huduma yako ni kwenye kitanda cha mume wako basi. Na wanawake wakabeba hivi, mimi sikuja kupika hapa. Sasa wajua dawa yao, mwanamke aliyebebeshwa fikra hizo, wewe ongeza mke mwingine, sawa. Na huyo mwingine akiwa hivyo, ongeza mwingine watatu, sio na wasiwasi, alafu tuone itakuwaje. Lakini ni fatwa mbaya za kipotofu zinazotolewa na baadhi ya mashaikh, na sijui salafu wao katika hili ni kina nani. Lakini suala la mume kumsaidia mke wake nyumbani ni swala lipo la kubalika, ikiwa nafasi hiyo ipo, unaweza, inatakiwa hivyo. Mara nyingine wawasaidia nyumbani ikiwa fursa na nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Lakini hasa mwanamke ndiyo rabbatul manzil, ndiye mama wa nyumbani na ndiye msimamizi wa nyumbani, kuangalia khidma zote za usafi, chakula na mengineyo. Lakini shida zote zimekuja kwa sababu wanawake na wao wanataka kuyafanya majukumu ya wanaume huko nje ili kukuza kipato. Kweli wanawake wanahitajika katika baadhi ya nyanja na baadhi ya sekta kwa ajili ya kuwahudumia wanawake wengine, lakini si kwa dhahira hii.